Mzazi kamsomesha mtoto ana miaka 42 hapo alipo. Unaona? Lakini kufanya kazi yeye hataki. Yupo nyumbani tu kwa mama, yeye kazi yake ni kunyonya tu, yaani kama anamnyonya mama, ananyonya tu, ananyonya. Yaani kufanya kazi wakati elimu anayo, yeye hataki. Kwa hivyo inamaanisha kwamba wazazi wanasomesha watoto wetu sawa, lakini watoto wale kufanya kazi hawataki. Wakati elimu amepewa, ameelewa vizuri na wazazi, anachotegemea baba anacho, mama anacho. Anakaa nyumbani tu kufanya shughuli kujishughulisha, anataka wakati elimu anayo. Hapo alipo ana miaka 42.
Mpaka leo ananyonya kwa mama.
Mpaka yeye ananyonya kwa mama tu.
Yaani kwa kauli nyepesi tukasema vijana wengi bado tunaendelea kula kwa baba, yani asubuhi.
Vijana wengi hawataki kufanya kazi, bado ile kula kulala wenyewe naita vijana wa kisasa. Unaona?
Ni nani ambaye alikitengeneza, alikichonga hichi kinyago?
Huyu aliochonga mwenyewe anaitwa Joseph Nyunga. Joseph Nyunga, Mr. Kimbunga huyo.
Mr. Kimbunga.
Jina yake ni kinyago, jina yake ni Kimbunga. Ule upepo mkubwa ambao unauona ule. Ule upepo sio upepo. Kuna lidudu pale kati yake lipo pale. Ndio ile hapa ile.
Ndio lenyewe hilo dude hilo.
Ndio ile hapa ile. Sasa wale wanazaliana vizazi na vizazi. Ndio Mr. Kimbunga huyo hapo.
Aha. Yanapata tenda kidogo angalau yanakwenda kwenye maeneo ya vivutio ama yanakaza tu hapa hapa.
Hapana. Hii inakwenda kwenye tenda inachukuliwa hizi hata kama mwaka jana BASATA nani Sabasaba mwaka jana. Imeshaenda BASATA, sawa, BASATA watu BASATA washakuja kuchukua, ikaenda Sabasaba inaonyeshwa watu wengi, taasisi mbalimbali wanakuja hapa wanachukua, kwenda kule kuonesha, inaenda sehemu mbalimbali.
Sawa sawa. Haya.